Ya kwamba Yesu aliingia msikitini. Hakuna sheria Biblia ambayo tunaambia kwamba tunafaa kuingia msikitini.
Subiri kwanza hapo hapo, subiri bwana, subiri, subiri, subiri.
Hakuna. Hakuna. Aha.
Unajua ukisema jambo tunalitafiti.
Aha.
Hakuna andiko hata moja wewe umeambiwa uende msikiti.
Msikitini hakuna Bibiliani.
Subiri sasa, msikitini watu wanasali vipi?
Uko wapi?
Na kuuliza, ndani ya msikiti watu wanasali vipi? Unajua?
Karibu kuja basi.
Sipajui.
Hujui? Mpe huyo. Msikitini mnasalije mwalimu?
Ndipo
22:77 Qurani, mnasalije nyie msikitini?
Allahu Akbar. 22:77 kitabu kisichokuwa na upoga ndani yake Ni mwongozo kwa mcha Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mwambie mwalimu, inabadilisha barabara, zinakwenda barabara nyingi sana.
Afadhali kabisa. Inasema hivi 7, enyi mlioamini.
Hebu lete hii gunia. Wewe mwalimu, lete gunia haraka haraka wewe. Fanya haraka. Alafu
Ya ayyuhalladhina amanu,
gunia kubwa.
Enyi mlioamini.
Anza kusali, anza kusali.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u wasjudu.
Enyi mlioamini, Msomee Kiswahili.
Enyi mlioamini, swalini,
Swalini, Allahu akbar.
Rukuni,
Rukuni, Allahu akbar.
Sujuduni,
Sujuduni, Allahu akbar.
Muabuduni Mola wenu.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki huyu. Kaka, msikitini watu wanasali wanapeleka kichwa wapi?
Wanaweka chini.
Umeelewa? Hiyo ni ibada wewe huijui, leo nakuonyesha.
Ni sawa.
Kanisani mmeweka kiti na mbao na meza. Kweli urongo?
Kweli.
Si mmeweka kiti nyinyi na meza?
Kweli.
Unaweza kusujudu?
Unaweza ukitaka.
Unaweza ukasujudu wakati kuna benchi hapa mbele na meza.
Unaweza songesha na kusujudu.
Sijasema kusongesha, haijasema kusongesha.
Mimi nimekuwa nikiomba wakati nasikia kushujudu, nimekuwa nikiomba
Hebu nionyeshe unasujudu vipi? Hebu mpelekee gunia. Pelekee gunia pale, hebu nionyeshe kusujudu kwako nawe. Nionyeshe hebu kusujudu kwako. Naona habari hiyo? Kabisa.
Kusujudu.
Nionyeshe kusujudu kwako.
Naweza piga magoti nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kusujudu.
Naweza piga nikiomba Mwenyezi Mungu.
Waislamu, inna lillahi.
Aha.
Subiri sasa.
Aha.
Subiri sasa. Kati ya wewe unayefanya hivyo na mimi, Yesu alifundisha vipi?
Jinsi ya kushujudu hakufunza.
Mpe huyo 4:10 Mathayo, mpe huyo akufunza. Wewe ndio hujasoma, mpe huyo. Sikiza hapo Yesu anasemaje.
Lakini mwalimu, siendelei kwa sababu hujanipea ruhusa nisibu swali langu la kwanza.
Ngoja kwanza kabla lakini Ulisema angalia,
Sasa nafikiria hatuongei lenye inatujenga mimi.
Angalia Wewe usijaribu kuhepa sababu.
Wote. Hapana.
Subiri kwanza nisikize na mimi.
Aha.
Wewe unajaribu kuhepa kwa sababu uliposimama hapo kwanza uliuliza kuhusu peponi, paradiso Waislamu tunaenda, nikakuonyesha. Wewe ukasema pia wewe unakwenda paradiso, nikawaambia nitolee haya, ukaniletea mambo ya ng'ombe wanamgusa kina Harun.
Na hukuniruhusu Aha.
Mimi subiri kwanza. Hujaniletea haya Wakristo paradiso wanakwenda, hujatoa. Nikakwambia hivi, wewe unamwamini Yesu? Ukasema ndio, mimi namwamini. Nikakwambia Yesu alikuwa anakwenda sinagogi, sawa? Si ndio hivyo?
Aha.
Kisha mimi nikakwambia mimi nakwenda msikitini, wewe unakwenda kanisani, si ndio hivyo?
Aha.
Yesu alikwenda kwa sinagogi, sawa?
Aha.
Nikakwambia mimi msikitini ibada yetu tunapeleka kichwa mpaka wapi?
Chini.
Yesu, nikakuuliza Yesu ibada yake unajua anapeleka kichwa wapi? Ukasema sijui. Ndio hiyo sasa. Mpe asome.
Aha.
Mpe asome sasa ndio utaelewa.
Ine 10 inasema mwalimu,
Mimi maneno yangu hayabahatishi, hayabadiliki badiliki. Soma baba.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani.
Sikiza hapo Yesu huyo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana
Sawa. Kwa maana imeandikwa Msujudie Bwana Mungu wako.
Kwa nini?
Mpe maiki. Mpe maiki. Maneno ya nani hayo?
Ane Yesu.
Yesu anasema ukiwa unafanya ibada umwabudu Mungu kupeleka kichwa wapi? Lakini Waislamu, Yesu anasema ili kumwabudu Mungu lazima usujudu.
Sidhani kama anasema categorically ya kwamba
Wewe ni categorically, lakini kwa Yesu sio categorically. Mpe huyo, rudia.
Hapana.
Hakuna chama ambacho categorically hapo. Ni ile mnasema oh, sio viatu vya mguuni, ni viatu vya roho. Wewe umesikia roho inavaa namba ngapi?
Alikuwa Roho Mtakatifu huyo.
Wewe rudia hapo, sikiza.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Hamna cha categorically hapa kaka.
ndipo Yesu alipomwambia,
Nyuma huko watu watoke hapo,
ndipo Yesu alipomwambia,
nyuma ya watu wasikae, nyuma ya wasikilizaji wao wenye kuuliza maswali asikae mtu. Soma baba.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Sawa. Sikiza bwana kaka, usilete ujanja ujanja kidogo eh. Yesu hapa aliambiwa na Ibilisi, Ibilisi anamwambia Yesu nisujudie. Ibilisi, Yesu akamjibu akamwambia, mimi siwezi kusujudia kwa sababu imeandikwa watu wamsujudie Mungu. Usilete mambo ya categorically. Yesu anasema watu wamsujudie Mungu, wewe unakataa kusujudu, ndio maana unahepa. Soma mwalimu, maliza.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nenda zako Shetani, kwa maana msujudie Bwana uabudu yake. Mpe maiki. Kwa hiyo kumwabudu peke yake lazima ufanyeje?
Kristo hiyo inaonyesha Nenda kakae kule kwanza.
Hakuna cha kuepaepa mambo ya categorically. Yesu anasema kumwabudu Mungu ni kusujudu.
Kuja nenda kakae kule. Usilete shida.
Chukua kwa mwingine, wachana huyu.
Mwalimu.
Mwalimu, mwanafunzi.
Mwalimu, ningependa kufahamu kitu moja hapa, tufahamu kitu moja hapa.
Mwanafunzi. Hebu nifundishe wewe kama wewe unaelewa hapo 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 hapo.
Kulingana na Biblia, venye tuna interpret Biblia, hatuwezi tukachukua verse moja na tukasema ya kwamba kwa sababu Yesu amesema hivi,
Oh.
Badilisha mwingine.
sioni, kwa sababu kuna mahali kwingine watu wamemwabudu Mungu lakini sio kusujudu.
Hebu mpe. Hakuna. Hakuna. Hiyo ni yako unazungumza. Hakuna hata hakuna. Yesu amesujudu huyu hapo, huyu. Huyu hapo Yesu amesujudu. Mpe maiki. Hakuna cha kuepa kaka, unaepa unakwenda wapi? Hapa ni kibano tu. Unaepa eh? Yesu alisujudu. Yesu anasema imeandikwa watu wamsujudie Mungu. Wewe unasema hii. Sikiza Yesu mwenyewe anafanyaje? 26:39 Mathayo.
Yesu
26:39
Wewe mwalimu, nenda pale ukamwonyeshe haraka haraka wewe. Wewe mwalimu vipi bana? Muonyeshe. Huyo ni Yesu anafanya hivyo sasa.
23 29
26
26 39, kitabu cha Mathayo kinasema, akaendelea mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo, akaanguka
26:39 Matthew. Inasemaje? Kidogo. Kifudifudi. Akaomba. Mpe. Wakati Yesu anaomba anapeleka kichwa wapi?
Aliomba akisujudu, akienda akiweka mguu chini.
Si ndio hiyo kusujudu, si imesema hapo?
Aha.
Yesu wakati anaomba anasujudu.
Anasujudu
Na amesema imeandikwa watu wamsujudie nani?
Mungu.
Ni kina nani wanaosujudu?
Unajua pia kuna mahali Yesu aliomba akiwa ameinua mkono juu.
Andiko. Yesu anaabudu, anainua mikono juu akiabudu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nipatie.
Akiomba na akiangalia pale juu mbinguni.
Nipatie. Mimi sina shida kuangalia. Unajua kuna tofauti ya kuabudu na kuomba. Hata sisi Waislamu tukisema Rabbana atina fid dunya hasana, tunainua mikono juu tunamuomba Allah. Mimi tatizo langu sio kuomba. Unajua kuna kuomba sampuli nyingi na mtu ana mashida zake. Mimi tatizo langu kuabudu. Yesu anasema msujudie Mungu ukimwabudu. Na kuuliza wewe, wapi imesema watu wainue mikono kwa ajili ya kuabudu?
Wewe time.
Umeingia shule kidogo, itafuta hiyo. Hiyo huipati mpaka kiyama. Wala inakuambia Waislamu takbir. Ile aya akipata ati Yesu anaabudu mikono juu, kupeleka kichwa, atanifanya Mkristo huyu. Mpe huyu kaka. Tafuta hiyo. Hiyo huipati mpaka kiyama. Wewe mwenyewe kwanza huyu.
Kwa
Kaka, oh, wako wawili eh.
mpishe huyo.
Haya, mpatieni, msalimieni, mpatie mwalimu Gichoe.
Haya.
Hebu mpatie huyo. Hebu badilishaneni hapo kidogo. Badilishaneni hapo. Badilishaneni. Hii aya ataitafuta sana huyo kaka. Ataitafuta sana.
9:14 Mathayo hiyo. Hiyo ni 9:14.
Kaka. Habari gani bwana bro?
Salama baba,
Habari za Madays kuanzia jana.
sijaiona, iko poa kabisa kabisa,
Kabisa. Mambo super eh? Tuiombe Mwenyezi Mungu aijalie super hivyo hivyo.
kawaida
Kabisa. Sasa ndugu yangu mimi nataka kupatia huyu.
Kabla unipatie, hata wewe niko na swali kwako.
Haya
Unajua unasukuma kijana hapa, ati kijana umemwambia na hiyo swali hata utasaidiwa na mwenzako kwa hapo. Umemwambia Yesu aliingia wapi?
Yesu, hebu tumuulize, mpe tumuulize Mpe tumuulize Yesu aliingia wapi katika kitabu cha Biblia?
Kwa Biblia soma.
Mwalimu, 21:12 Mathayo.
Ndiyo mwalimu. 21:12 kitabu cha Mathayo inasema,
Hebu mpatie.
Mimi sijauliza vyenye aliomba, nimekuuliza swali rahisi.
Mahali aliingia.
Umesema sinagogi, ile neno mlikuwa mnaulizana kuhusu sinagogi ndio ninataka asome mwenyewe.
Haya, Asoma. Alafu akisoma na wewe tazama, imeandikwa ama bado?
Mimi najua imeandikwa, nataka isome.
Haya, soma. Sinagogi nini baba?
Sinagogi,
Soma tu kwa kichwa, anasema anaijua.
msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpatie.
Niko na swali kwako.
Uliza.
Wewe Myahudi ama Muislamu?
Mimi?
Wewe mwenyewe.
Mimi Mkenya kaka. Mimi si
Nakuuliza katika imani ya dini.
Katika imani.
Wewe Myahudi ama Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Yesu amesemekana aliingia sinagogi. Ya, maana yake msikiti. Ya Wayahudi, si ukweli?
Sawa.
Sasa mimi nikakuuliza, msikiti ambaye Yesu aliingia ni Waislamu wanakuanga ndani ya hiyo msikiti ama ni Wayahudi?
Kwa hiyo unataka kujua msikiti aliyoingia ni Waislamu ni Wayahudi?
Au ya Wayahudi?
Swali linakuja hapo hapo. Swali linakuja hapo hapo. Hebu mpatie kwanza huyo. Mwalimu, 72:18 Qur'ani kwanza nimuonyeshe kidogo kitu fulani hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mpatie kwanza, misikiti yote ni ya nani kaka?
Mimi nakataa. Misikiti yote nakataa, sio ya Mwenyezi Mungu.
Haya, kataa wewe.
Nakataa kwa sababu Biblia imetuambia msikiti ambaye Yesu aliingia ni sinagogi ya Wayahudi.
Kaka, Kaka,
sawa sawa. kwa hivyo unajua mkiongea mlikuwa mnaongea kuhusu Yesu.
Angalia.
Ngoja kwanza. Tuende pole pole mwalimu.
Haya.
Yesu mahali aliingia ni sinagogi. Hatukatai. Mwandishi wa Biblia akamalizia msikiti wa Wayahudi. Sawa sawa. Na maana yake wakati wale Wayahudi ambaye wanatendwa hapo, na ndio maana yake nikakuuliza wewe. Wewe Muislamu Myahudi. Ungekuwa wewe ni Myahudi, mimi kama Mkristo tungeongea na wewe. Kwa sababu wewe ndio ulifanya nitoke katika Uyahudi niingie katika Ukristo.
Hebu subiri kwanza, subiri kaka. Hapo hapo. Subiri nakuuliza hivi.
Niulize.
Waislamu wanaabudu nyumba gani?
Waislamu wanaabudu msikiti.
Ushaiona kuona kwa Muislamu, ushai kumuona Muislamu anakwenda kuabudu kanisani, ushai kumuona?
Hawezi enda.
Kwa nini asiende?
Kwa sababu yeye mwenyewe hawezi akaenda. Yeye mwenyewe kama Muislamu ni wa kuenda kuabudu msikitini.
Kwa hiyo Muislamu anaabudu msikitini.
Haya, Myahudi anaabudu msikitini.
Subiri kwanza.
Aha.
Kwa hiyo Muislamu anaabudu wapi?
Msikitini.
Msikitini. Sawa kabisa. Yesu Myahudi, sawa?
Yes.
Ni kabila ama ni dini?
Nani hiyo?
Uyahudi kabila ama ni dini?
Uyahudi. Uyahudi ni dini na ni kabila.
Andiko, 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 andiko. Uyahudi ni dini, sio kabila. Andiko.
Ndio hiyo.
Sio umesema?
Ngoja kwanza, umeuliza nini?
Nimeuliza hivi.
Aha.
Uyahudi ni kabila ama ni dini?
Uyahudi. Jina Uyahudi. Wayahudi walikuwa dini, hata wa leo ni watu.
Ukisikia Waislamu ni watu ama ni dini?
Hata Waislamu?
Ukisikia Waislamu ni watu ama ni dini?
Muislamu
Sijauliza hivi. Ukisikia Waislamu
si ni dini ya Waislamu? Mimi najua, unajua kuna kitu ambaye tunabishania mimi.
Angalia, Wewe hujanielewa. Kiswahili changu kibalaa tupu.
Hakina shida.
Na sasa hivi Wakristo ni watu ama ni dini?
Aha. Aha. Wakristo. Wakristo si watu.
Mimi nakwambia Kiswahili kinatukoroga. Mwalimu Kichoe, mimi natoka, hebu subiri nikupe Mkikuyu, mtaelewa wewe.
Nipatie Mkikuyu mwenzako.
Waislamu takbir. Chukua mic hebu nampatia mwalimu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu inshallah, kabla sijampa Gichoe, kabla sijampa.
Wallahi Waislamu ni aibu sana, yaani aibu sana tuwe na nyinyi hapa alafu tunalala msikitini njaa, nyinyi mko humu humu tu. Yaani Mtume anasema wakirimuni, wakirimuni wageni waliokuja kwenu nyinyi mashe, yani mashe, yani mashe, yani mwache walimu walale pale msikitini njaa. Urongo, urongo, urongo. Kama unampenda Nabii Muhammad, hebu mkono juu. Kama unampenda Mtume Muhammad, mkono juu. Takbir! Allahu Akbar. Kama humpendi, teremsheni. Kama humpendi mkono juu nikuone. Wanaomchukia Muhammad nani na nani? Huyo yuko watu wawili wawili, 50 50.